Sawa. Asalamu alaikum. Naona ni vijana wote. Mambo vipi? Maana tasnia yetu siku hizi ni vijana vijana kama hivi, na sisi tunafurahi. By the way, nilikaa hapa pia ni mwanahabari mwenzenu, kwa hiyo kuweni free sana. Tumeshaomba radhi, lakini binafsi naitwa Anselm Tryphon Ngaiza, ni kutoka Mjini FM ambapo tunapatikana Masaki, tunasikika Dar na Zanzibar kupitia frequency ya 92.5, lakini pia tuko online na tuko Radio Garden na website yetu pia. Kwanza ningependa kutambua uwepo wa mwakilishi wa Miss Tanzania ambaye kama ameshatambulishwa yuko hapa, lakini pia uwakilishi wa wadhamini wetu wawili ambao pia wamefika hapa na nitatoa nafasi kwao baadaye kidogo waweze kuzungumza. Lakini pia Mjini FM tupo na hili jambo, wanasema kama uji na mgonjwa, kama maji na samaki, kama upele na mkunaji, yani tuko hapo tumeng'ang'ania. Leo tarehe 20 tumezindua rasmi shindano hili la Miss Kinondoni, na tunaomba tuchukue nafasi hii kuendelea kusisitiza mabinti kujitokeza kwenye haya mashindano, kwa sababu mwanzoni wote tunakumbuka si tu muziki bali hata ulimbwende ulikuwa ukichukuliwa kama ni uhuni. Lakini Miss Kinondoni kwa kuliona hili imebidi ije na akili tofauti kidogo kuweza kuendelea kushawishi wazazi kuruhusu mabinti zao kushiriki kwa kutengeneza Miss ambayo kidogo ina utofauti. Na kwenye kubadilisha mtazamo wa watu kuonyesha kama ilikuwa ni uhuni na nini, si tunajaribu pia kuangalia fursa za kuinua uchumi ambazo zinaweza zikapatikana kupitia mashindano ya urembo. So ajenda kuu ya Miss Kinondoni msimu huu itakuwa zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Ukiangalia huo msemo unaweza kuwa ni mfupi sana, lakini umecontain vitu vingi ndani yake ambavyo kiukweli kama tukivizingatia vitaweza kubadilisha maisha yetu na maisha ya warembo wetu wa nchi hii na hususan wilaya ya Kinondoni. So Miss Kinondoni itakuwa na programs tofauti tofauti. Tumeandaa programu hizo tofauti tofauti za hao warembo kujifunza kwa vitendo. Ya kwanza tunaita ni CSR, ambayo ni Corporate Social Responsibility, yani kurudisha kwa jamii. Hiyo ni program ambayo mabinti watakuwa wakifunzwa na wataifanya kwa vitendo. Lakini pia kuna mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu mabinti baada ya mashindano na nini lazima uwape njia za kupita kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini vile vile kuna mafunzo ya vitendo ya wao kujitambua, kubainisha kati ya street depression na nini. Yaani kuna vitu vinawakuta watu. Hii kitu inatokea kwa watu wengi sana, alafu watu wanachukuliaga kama easy tu. Unaona msikie mtu ni mzima kabisa, yani mzima kabisa, tulikuwa naye hata hapa kwenye press. Baadaye unasikia jamaa alikuwa anatembea anaongea mwenyewe tu kaanguka. Watu wana depression ndani yao na nini. So tunapomjenga huyu mlimbwende tunaanzia huko pia kumuondolea hivyo vitu kwenye akili yake, kwa sababu anapoenda anaenda kuwa mkubwa, lazima mjenge kabla. Lakini pia kuna mafunzo kwa vitendo kuhusiana na dress code na vitu vingine vingi. Kisha kwa mlimbwende kuna nguo nyingine huwezi kuvaa. Kuna nguo nyingine ukienda sehemu utaambia bwana, sehemu ukienda dina bwana unatakiwa kuvaa nguo hii. Wewe ukienda dina umevaa nguo ya kwenda kuogelea. Nadhani mtu wa Miss Tanzania anaelewa vizuri. Lakini kuna sifa za kushiriki haya mashindano. Ziko nyingi sana, lakini naomba nitaje chache tu ambazo zinahitajika, na hii naomba kiukweli mtu yeyote ambaye anatamani ama ana ndugu yake ama ana mwanae na anatamani ashiriki Miss Kinondoni, basi amwambie hizi chache. Kwanza, awe ni msichana mwenye umri usiopungua miaka 18 na isiyozidi 25. Usiopungua, yani ni 18 kuendelea, lakini isizidi miaka 25. Pia tunaomba huyu msichana asiwe ni mwanafunzi wa shule ya sekondari. Akiwa mwanachuo huko ni sawa, lakini shule ya sekondari au primary mtu akataka kuja kushiriki Miss Kinondoni, kiukweli tutakuwa tuitendei nchi haki. Lakini kingine, awe ni msichana asiye kuwa na mtoto, yani hajawahi kuzaa. Lakini vile vile awe ni msichana ambaye hajaolewa wala kuchumbiwa.
Unaweza ukaamua kushiriki kisirisiri, au shindano linaendelea mumeo akaja kukutoa jukwaani, au mtu alikuwa anataka ameshatoa na posa yake, anasikilizia mke aoe, alafu anaambiwa anashiriki Miss Kinondoni, itakuwa sio sawa. Lakini pia awe ni msichana ambaye anajua kusoma na kuandika. Hizo ni sifa chache ambazo nimezitaja kwa huko mbele, kwa washiriki wanaweza wakaambiwa ambazo zinafuatia. Lakini audition ya Miss Kinondoni itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa tatu, yani siku mbili baada ya leo, na itafanyika Kinondoni kwenye yadi ya Chadi Magari karibu na kanisa Katoliki la Pinda. Mdhamini wetu atakuja kuelezea vizuri hiyo location. Na kuhusiana na zawadi, tuomba nimkaribishe kwanza mwakilishi wa Chadi Magari yeye azungumze huo upande, lakini iBorder Repair pia na atazungumza huo upande wa zawadi.
Sisi kama Chadi Magari Company tumeamua kumpatia zawadi mshindi wa kwanza wa Miss Kinondoni, zawadi ya gari. Kwa hiyo sisi tutatoa au natakiwa kutaja ni aina gani ya gari? Tutampatia zawadi ya gari aina ya Passo. Yes, mshindi wa kwanza. Gari sasa thamani, kwa sababu sisi ni kama kampuni tunaagiza, it depend na tunanunuaje Japani. Kwa hiyo siwezi kusema amount inaweza ikawa kiasi gani, naweza nikakwambia milioni 12, tukaangalia kwenye mtandao tukaipata 11. Lakini zawadi ni gari aina ya Passo. So 0 kilomita ila ni jipya.
Labda hapo hapo unaweza kutuambia kwa sababu gani imefikiria Passo, labda umeona ndio trending ya wadada au nini?
Kwanza tumeona ndo trending ya wadada. Lakini pia tutambue kwamba sisi kama Chadi Magari Company tumeamua kusupport vijana wenzetu.